Kusaidia taifa langu kwa sababu bado taifa linanidai kwa muda mrefu.
Mnarejea sasa kwa mchezo dhidi ya Uganda mkiwa hapa nyumbani.
Ndio.
Matarajio ni nini hasa kama mchezaji ambaye una hari bado na nguvu?
Kikubwa ni kutiana hamasa na kujua nini tunaenda kufanya na kujua umuhimu wa pointi tatu za mchezo wa jana. Kwa kila mchezaji ambaye alipewa majukumu aliweza kufanya kazi na ndio kupata matokeo mazuri katika mchezo wa jana.
Umefanikiwa kutoa assist ya goli siku ya jana, lakini pia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii wamekuandika kama mchezaji bora wa mechi. Hii kwako umeichukuliaje na umepokeaje kwenye mchezo unaofuata?
Ni kitu kizuri, lakini muhimu ni kuendelea kujiandaa na kujipanga kuangalia mchezo unaokuja kuweza kufanya vizuri zaidi ya ule wa jana uliopita.
Unawaambia nini Watanzania kwenye mchezo unaofuata na mnawaahidi nini, kwa sababu mko nafasi ya pili, mna alama 4 sasa?
Kikubwa wajitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao, tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu tunahitaji kupata pointi tatu hizo za hapa nyumbani ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON katika mwaka unaokuja.
Nini siri ya Dickson Job? Umekuwa ukibadilisha nafasi kadhaa kwenye mchezo wa jana, umecheza nafasi ambayo sio unatumikia kwenye upande wa Young Africans. Nini siri ya mafanikio haya na umecheza vizuri?
Kikubwa ni juhudi na kusikiliza mwalimu anahitaji nini, kwa hiyo ni kufuata maelekezo na kutumia kipaji changu kuweza kupambana na kuipambania nchi yangu, ndio hayo yote.
Shukrani sana.
Umejisikiaje? Lakini pia alama tatu mmezipata ugenini.
Nimejisikia furaha, nimejisikia ni moja ya ndoto yangu kwa sababu kikubwa ni kuzidisha tu bidii na kuweza kusaidia taifa langu kwa sababu bado taifa linanidai kwa muda mrefu.
Mnarejea sasa kwa mchezo dhidi ya Uganda mkiwa hapa nyumbani. Matarajio yako ni nini hasa kama mchezaji ambaye una hari bado na nguvu za kuipambania timu yako?
Kwa kweli mechi ni muhimu kwetu. Na unaona kwamba mechi ni muhimu, kwa hiyo tuombee dua na sisi tutapambana kuweza kusaidia taifa letu kupata matokeo mazuri inshallah.
Ibra, tuambie siri ya wewe kuwa bora kwenye mchezo wa jana. Umeitwa mara ya kwanza kwenye kikosi lakini umefanya vizuri na watu wamekubali kazi.
Kikubwa ni kujitoa kwa sababu kuna wakati kipaji chako hakiwezi kutusaidia kama huwezi kujitoa, huwezi kujitolea kwa taifa, huwezi kujitolea kwa klabu. Kwa hiyo kikubwa ni kujitoa, kuongeza na jitihada na utulivu, pia na kuwa na heshima au kuwa na respect unapokuwa uwanjani, nje ya mazoezi. Hivyo labda ni vitu kama hivyo ambavyo vya kuzingatia.
Funzo gani umeondoka nalo kwenye ule mchezo wa jana?
Nimeondoka na mafunzo mingi, lakini kwa moja tu, kikubwa uwe na ustahimilivu kwa sababu unakutana na wachezaji wakubwa na wewe mwenyewe unataka uwe mkubwa. Kwa hiyo uwe na ustahimilivu kwa changamoto zote ambazo unakutana nazo uwanjani.
Nini unawaahidi mashabiki wa Taifa Stars kuelekea mchezo wa marudiano pale katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 28?
Na ahidi wajitokeze kwa wingi kwa sababu hii ni taifa lao na sisi tupo kwa ajili kwa kulipambania taifa hili na kuhakikisha tunafuzu tena AFCON kwa mara nyingine. Asante sana.